Mtazamaji, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni katika wilaya ya Arumeru kwenye kitongoji cha Saitabau, kata ya Tarakwa, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya msiba ama safari ya mwisho ya Nurueli Lukumai, baba mwenye umri wa miaka 62 ambaye amefariki dunia baada ya mwili wake kukutwa katika eneo la shimo la mgomba, ni umbali kama wa mita 100 kutoka nyumbani kwake. Inaeleza kwamba alipotea siku ya Jumamosi, ndugu jamaa akiwemo kaka yake akawa anamtafuta, lakini wakakuta pikipiki yake ikiwa imetelekezwa maeneo ya Kwaidi huko. Ndugu wakaamua kwenda katika vituo vya polisi, lakini vile vile kwenye mahospitali ili kuangalia kama watampata Nurueli, lakini juhudi hizo hazikuambulia popote. Siku kadhaa baadaye ikaelezwa kwamba kuna mwili umeonekana, kwa maana kwamba kichwa cha mtu. Ndipo wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi, wakaja wakafukua katika eneo hili ambalo nimesimama hapa, wakakuta marehemu Nurueli akiwa amefungwa mikono na miguu, huku akiwa kama ameketishwa na amefukiwa katika kifusi cha mchanga ambako lilikuwa ni shimo la mgomba. Tumezungumza na kaka wa marehemu, lakini mazishi ya Nurueli yamefanyika leo huku vilio vikitanda na ikielezwa kwamba kulikuwepo na sintofahamu kati ya mpangaji wake pamoja na yeye. Mpangaji wake alikuwa anamdai shilingi 300,000, lakini alimlipa shilingi 100,000. Na wakati Nurueli amepotea, mpangaji huyo alionekana akiwa anafungua dishi la TV. Alipoulizwa ni kwa nini, akasema kwamba anadai fedha. Lakini siku hiyo hiyo majira ya usiku akatoroka yeye na mke wake, wakaiba godoro pamoja na hilo dishi la TV. Zaidi sana tumezungumza na kaka yake, lakini tumezungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki akieleza mengi zaidi na kulaani tukio la kinyama hili ambalo limefanyika.
Ya tarehe 29 mwezi wa 7, mdogo wangu alitoka kazini akafika nyumbani kwake akawakuta watoto wake hawapo, akaondoka. Lakini baadaye aliwapigia watoto wake simu akawaambia ufungue chukueni sehemu fulani. Yeye akaondoka akaenda Ngaramtoni, alionekana Ngaramtoni, lakini baadaye alitoweka. Kutoka hiyo Jumamosi tulishinda Jumamosi hajaonekana, Jumapili hajaonekana, mpaka Jumatatu tukapata msamaria mwema aliyetuambia ameona baisikeli yake kule madukani kwa Idi, pikipiki yake, tukaifata kule. Tulivyoikuta kila mtu tunayemuuliza anasema hajui mtu aliyeweka hapa, na wanaiona siku ina karibu siku 4 pale. Sasa baadaye Juma ina kama siku 4 hiyo pikipiki pale. Baadaye tukaripoti polisi hiyo pikipiki ikachukuliwa na polisi, tukaenda nao mpaka kituo cha polisi cha Ngaramtoni. Baadaye OCS wa pale akatuambia pikipiki haina neno, kwa hiyo chukueni pikipiki nyumbani. Baada ya hapo, hatua niliyochukua ni kutembelea vituo vya polisi. Nilianza Ngaramtoni, nikaenda Sakina, nikaenda Ngarenaro. Kila ninapouliza naambiwa hayupo. Nikaenda mpaka mochwari, nikakagua maiti zilizokuwa pale, hakuonekana. Nikaenda wodini nikifikiri labda Mount Meru pale, nikifikiri labda amejeruhiwa, labda pale amepata ajali ya pikipiki. Nikakagua majeruhi, sijamuona. Sasa nafikiri siku hiyo niliporudi jioni nikapigiwa simu na mdogo wangu na shemeji yangu, akaniambia, baba, hebu njoo nyumbani. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia wewe njoo tu, kuna watoto wameona kuna kaburi limeonekana hapa kwenye site ya jirani. Wakaenda kuchungulia wakakuta kama kuna mtu amezikwa pale. Nikachukua pikipiki, nilikuwa na mdogo wangu, nikafika pale, nikakagua, nikaona kweli ni kichwa cha mtu. Baadaye ilibidi nipige simu polisi.
Lakini mlikitambua kile kichwa?
Nilikitambua. Nipige simu polisi Ngaramtoni, nilikuwa na namba Ya polisi jamii. Nikampigia simu akaja akaona na yeye akaja na timu yake yote. Baadaye usiku, make imefika sasa kwenye saa 1 na watu wamejaa pale, wakazuia watu wasiingie kule, wakamfukua. Make alikuwa amefungwa miguu, akaketishwa, alafu wakamfukia akiwa amekaa. Basi waliacha shingo ilifukuliwa na mbwa baada ya kuanza kuoza.
Alafu waliacha shingo tu.
Sasa ndio sababu wale watoto waliona walikuwa wanachunga mbuzi pale. Basi baadaye askari wakamchukua wakampeleka polisi. Wakampeleka polisi, baadaye mochwari ya Oltrumet. Katika kufuatilia tukaenda kumkagua, tukakuta amekatwa shingo kwa nyuma. Amekatwa shingo kabisa. Na tuliona kama amekatwa shingo upande wa kulia imekatwa mara mbili, upande wa kushoto mara moja. Na yule bwana wa mochari alipomkagua kwenye mikono yake na miguu, mkono wa mguu wa kulia ulikuwa umevunjwa kwenye paja. Basi wakaandika ripoti yao, tukaondoka sisi pale. Sasa leo tumekwenda tena kuosha mwili wa marehemu, tulikuta na hata hapa tumboni alikatwa na kulikuwa na makovu kwenye mwili wake. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Aendeshi nafungua anashtua tu. Kwa hiyo tumekuta tu imesimama, na tukamuuliza mtu wa jirani pale, akasema hiyo pikipiki ina siku ya 4 ikiwa pale. Yeye akifikiri labda mwenyewe ni vijana wanaosha magari pale, au labda kuna mpita njia ameacha pale. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ameoa wake wawili. Mke wa kwanza yupo, lakini yule mke wa pili aliondoka. Kwa hiyo mahali alipokuwa anaishi kuna mtoto wa kazi ambaye alikuwa anaishi naye. Ndio.
Na tangu apotee mpaka mmemkuta ni kama siku ngapi zilipita?
Siku kama 4 zimepita.
Na mwili wake ulikuwa umeharibika kiasi gani?
Umeharibika kiasi kwamba hata harufu ilikuwa ni kali sana. Ndio.
Alikuwa na ugomvi wote na mtu labda?
Kwa habari tulizododosa, kuna mpangaji wake mmoja ambaye alionyesha tabia ambayo sio. Baada ya marehemu kupotea, alitaka kufungua dishi alichukue. Baadaye yule mtoto akanieleza, nikamuita huyo mpangaji, nikamwambia kwa nini unafungua dishi? Akasema hili dishi nafungua kwa sababu Nuru namdai. Namdai shilingi ngapi? Laki tatu. Lakini Nuru ameshamrudishia 100,000. Nikamwambia sasa kama ni hiyo 200,000, kwa nini unataka kuchukua hilo dishi? Nikamwambia wewe nenda rudisha hilo dishi pale, mimi nitakulipa hiyo 200,000. Tukakubaliana. Akarudi, lakini asubuhi ilipofika alifungua hilo dishi usiku na akaiba na godoro alilokuwa ameazimwa na mdogo wangu Nuru. Kwa hiyo asubuhi tumekuja hapa ameshaiba hivyo vitu na ameondoka. Na alikuwa na mke wake, wameondoka wote. Ameacha wake wawili, maana yule mwingine naye amerudi na watoto watano. Mke mdogo ana watoto watatu na mke mkubwa ana watoto wawili. Yeyote atakayepata habari zozote ya kifo cha mdogo wangu asisite kuja kunieleza mimi. Ndio.
Kwa majina naitwa Edward Salash Kivuyo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Saitabau. Tukio hili mimi sikuwa nalijua. Tukio hili nilipata siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano saa 12:18 nilipigiwa simu na mtu nisiyemfahamu kwa jina, akanieleza kwamba kuna mtu ameonekana amefukiwa kwenye shimo fulani la mgomba. Hapo hapo mimi nikatoka mahali nilikuwa kuelekea kwenye tukio, nikampigia balozi wa eneo simu, ikawa hapatikani, au simu ilikuwa inaita lakini hakupokea. Baadaye nikaja nikafika kwenye eneo la tukio. Kwa bahati nzuri niliwakuta ndugu zake na marehemu, kaka mkubwa, kaka mwingine wa pili ambaye ni mkubwa na mwingine mdogo. Akaniambia pita hapa, Kwa kweli kaingia kwenye eneo fulani ambayo imezungushwa ukuta. Eneo hilo inasadikika ni ya kijana mmoja nisiyemfahamu kwa jina, lakini babake namfahamu, anaitwa Lota Tarakwa. Tukaingia kwenye ile eneo, nilichokiona nimeona kichwa, sijaona mwili. Baadaye nikapiga simu kumpigia askari kata. Askari kata akajumuika na maaskari wengine kituo cha Ngaramtoni, kituo cha Sakina, na wote wakafika kwa wakati mmoja, na baadaye mwili ule ukafukuliwa. Mwili umefukuliwa, hakika ikuwa na nguo. Ni mtu amekatwa katwa, amevalishwa masalvet, hana hata nguo ya ndani, hata soksi hana. Unasikia bwana? Na baadaye alipofukuliwa, maaskari wakanichukua, kamchukua mke wa marehemu, kamchukua na mfanyakazi wa marehemu, tukaenda kituo cha polisi kwa mahojiano. Lakini hapo hapo mke mkubwa wa marehemu ambaye kiasi fulani walikuwa wametofautiana kiasi kwamba wametengana, yule mama kazuiliwa na askari aliokuwepo aliokuwa anatuhoji ameniambia, mwenyekiti, huyu mama tunamzuia, muache huyu mama, lakini sio kwa nia mbaya, ni kwa usalama wake, kwamba sasa hakufanya tukio hilo, lakini familia wanaweza kumjeruhi nani. Kweli nikamuelewa yule askari, na baadaye tukaondoka na kaka wa marehemu na shemeji wa marehemu pamoja na yule mfanyakazi wa marehemu. Baadaye nikamtafuta kaka wa marehemu, lakini ikawa tayari yeye ameshafika wapi? Kituo cha polisi. Na baadaye jioni tukaja tukaonana, tukakubaliana tuende siku ya Ijumaa. Tukaenda kituoni, tukapanga mazishi kwamba ni Jumamosi, lakini yule mama tumepewa, tumemdhamini yule mama ili aje aweze kushiriki nini mazishi ya mume wake. Hapa sasa hivi, mpaka hapa sasa hivi, kwa sababu yule mtu tulimpata hakuwa na nguo aina yoyote. Mimi hapa nilipo tayari nimeshapiga simu kwa askari kata aniunganishe na maaskari wengine wa Ngaramtoni, maana kuna nilichokiona tena sasa hivi. Tunahisi huyu mtu ameuawa mbali akaletwa, lakini inawezekana kwamba atakuwa ameuliwa hapa kwenye fremu yake ya biashara. Kuna nilichokiona mpaka sasa hivi nasubiri maaskari wafike ili waweze kufungua mlango ule na tujue nini kimeendelea.
Mmeona nguo zake zile pamoja na mkanda na nini?
Sasa hivi suruali tumeona na damu iko hapo ndani. Maana tulihisi huyu mtu ameuawa mbali akaletwa, kumbe si ajabu kauliwa hapa hapa ndani. Si tumesema amepotea saa 8 mchana, kumbe ni saa 8 ya usiku kwa maelezo ya mfanyakazi. Anazaliwa ndani ya hii kitongoji, sijawahi kuona tukio kama hili kabisa, imesikitisha sana, ni mauaji ya kinyama. Mimi kwamba ninasema kwamba hakika sisi sio binadamu, tunajiita tu binadamu, lakini hakuna ubinadamu tena. Ni binadamu waliojificha kwa kuvaa ngozi ya kondoo, maana sio binadamu. Maana huwezi ukafanya kitendo kama hicho. Huyu bwana anajishughulisha na mambo, anafanya kazi kwenye makampuni hii ya wazungu, shona maturubai sokoni, anaenda anashona nguo za watu. Kwenye shimo ile kuna mgomba ambao ulikuwa umeoteshwa, ni migomba imeoteshwa, lakini ule mgomba haujashika chini. Kwa hiyo wameenda wakanyanyua ule mgomba, wakaendelea kufukua, alafu wakamweka mtu. Wakamweka mtu kwa kumkunja kabisa, na wamemweka akiwa na mifuko miwili. Hii mifuko miwili ambayo inabeba kilo 100 100. Salvet. Aliyegundua ni yule aliyonipigia simu, na yeye amegunduaje? Aliwakuta watoto wanachunga mbuzi. Na wale watoto nao wamegundua kwa vipi? Mbwa amefukua. Kwa sababu mtu hajazikwa kwa kuzamishwa moja kwa moja. Walifukia fukia tu hapo juu, kichwa ikawa juu, wakaweka matakataka tu hapo mbele. Kwa ile harufu ilivyopanda, harufu ile ilipopanda, basi mambwa nao wakafata, wakafukua. Mbwa ana akili kuliko binadamu. Yes, ananusa.
Hata hawa waliofanya haya, unajua Yesu bado ana huruma nao. Asingekuwa na huruma nao, wasingeondoka hapo. Wameenda kujificha wanakofahamu. Wamekatiza uhai wa nuru na kuwaachisha watoto wake. Wao wanakwenda kukaa na wake zao, na watoto wao. Wanaburudika, wanafurahi, na si ajabu wana wapelelezi humu. Lakini nataka nikuambie aishivyo Mungu. Hata Kaini amemchukua ndugu yake akamuua, akamuacha kwa siri. Ni ndege wa angani tu ndo hapo, tena watu wanne duniani. Lakini Mungu akamwita akamwambia, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Mbona damu yake inanililia kutoka ardhini? Maana yake ni kwamba hakuna udongo, hakuna kaburi, hakuna shimo ambalo litazuia damu isilie. Hata damu ya Nuru italia kwa wale waliofanya kitendo cha ukatili, waliofanya uharamia mbaya. Leo watoto wanalia kwa sababu Nuru amekatwakatwa. Leo tumekusanyika hapa kwa uchovu kwa sababu wako wachache ambao wamebadilika na kugeuka kuwa wanyama. Huwezi ukamuua mtu wewe ukabaki salama. Utamuua na damu hiyo itahama kizazi kwa kizazi kwa watoto wako, haishi. Umeshaacha balaa kwenye boma lako, umeshajitafutia umaarufu na historia mbaya, utasomwa milele kwa jinsi hiyo, kama ambavyo leo hata Nuru ameondoka, ameacha historia kwamba ameuawa. Hatujui amemtoa wapi, hatujui kwa sababu gani, anayefahamu hiyo siri ni nani? Nataka niambie familia hii, tumwachie Mungu, watapatikana tu. Kuna watu fulani walikuwa wanafanya kibarua kwenye shamba ya Masetila, wakaenda kunywa pombe baada ya kupokea posho zao, mishahara yao, wakaenda kunywa pombe. Sasa baadaye wanaporudi wakamuua mmoja, wakachukua pesa, wakarudi kambini. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, wakaanza kuulizana, jamani, yuko wapi fulani? Mbona juzi mmeenda huko na yeye? Wakaanza sasa kutafuta, watu wengi tu wanaandamana. Wakafika sehemu, akatoka ndege. Hawa ndege mmoja akaenda mbele ya hawa watu. Huyu ndege akawazuia hawa watu, akaelekea huku. Watu hawajagundua. Na wale waliomuua wako kwenye msafara. Wanakwenda kwa fulani, huyu ndege analia, anaelekeza huku. Mzee mmoja akasema, huyu ndege ana maana, hebu tufate huku waliko kwenda. Wakamkuta mtu mkono mmoja amefanya nini na amezikwa. Akasema, loye, si mnamuona huyo ndege jinsi alivyo ametuelekeza, na inawezekana yuko mtu humu. Akanyamaza kimya, naye akasema ndiyo, yupo, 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 na tukimpata ni shingo tu. Huyo ndege akakimbia akafanya hivi kwenye kichwa,